Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutajifunza juu ya kutia udhu. Kutia udhu ni tendo la ibada katika Uislamu ambalo ni muhimu kabla ya kusali, na hizi hapa ni hatua za kufuata kabla ya kutia udhu. Cha kwanza kabisa ni nia ama kukusudia kutia udhu. Anza kwa nia ya kutia udhu. Nia hii inafanywa moyoni, haina haja ya kutamkwa kwa sauti. Jambo la pili ni kuanza kwa bismillah. Tamka neno bismillah ikiwa na maana ya kwa jina la Mwenyezi Mungu kabla ya kuanza kutia udhu. Jambo la tatu ni kuosha mikono. Osha mikono yako yote miwili hadi kwenye vifundo vya mikono mara tatu. Na jambo la nne ni kutema maji mdomoni. Chukua maji kwa mkono wa kulia na uyatilie mdomoni, kisha suuza mdomo wako mara tatu. Tendo la tano ni kusafisha pua. Chukua maji kwa mkono wa kulia na uyatilie puani, kisha yapulize kwa mkono wa kushoto mara tatu ili usafishe pua. Tendo la sita ni kuosha uso. Osha uso wako wote kuanzia juu ya paji la uso hadi chini ya kidevu na kutoka upande mmoja wa shavu hadi upande mwingine mara tatu. Tendo la saba ni kuosha mikono hadi kwenye kiwiko. Osha mkono wa kulia kuanzia ncha za vidole hadi kwenye kiwiko mara tatu. Rudia kwa mkono wa kushoto mara tatu pia. Tendo la nane ni kupaka maji kichwani. Chovya mikono yako kwenye maji kisha paka kichwa chako kwa kupitisha mikono kutoka mbele ya kichwa hadi nyuma mara moja. Tendo la tisa ni kupaka masikio. Kwa maji yaliyobakia mikononi mwako, paka maji ya sehemu ya nje ya masikio yote mawili kwa kupitisha kidole cha shahada ndani ya sikio na kidole gumba juu ya nje ya sikio. Tendo la 10 ni kuosha miguu hadi kwenye vifundo. Osha mguu wa kulia kuanzia vidole hadi kifundo cha mguu, ukihakikisha unapitia kati ya vidole vyote mara tatu. Rudia kwa mguu wa kushoto mara tatu. Na tendo la 11 ambalo ni tendo la mwisho ni kumaliza kwa kusoma dua. Baada ya kumaliza kutia udhu, inashauriwa kusoma dua hii: Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Narudia, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maana yake ni nashuhudia kuwa hakuna Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee asiye na mshirika, na ninashuhudia kuwa Muhammad ni mja wake na mjumbe wake. Baada ya kumaliza hatua hizi, utakuwa tayari kwa ajili ya kusali na kufanya ibada yoyote inayohitaji udhu. Shukran sana, naendelea kufuatilia video zijazo.